Unajua unapovunja mkataba pengine inawezekana mtu usimpe pesa yote pale pale.
Yeah.
Kuna muda lazima muwekeane kwamba bwana, tarehe fulani hii pesa yangu inabidi unimalizie baada ya kunipa nusu ama robo, lakini tarehe inafika unapiga kimya.
Yeah. Yes. Kabisa.
Hiyo ndio tatizo linaanzia hapo.
Yeah.
Kwa nini muda umefika hujalipa lile deni, na inafika hatua mpaka FIFA wanakuletea barua?
Ndio.
Na sio tu kulipa, pengine hata kupunguza na kutoa taarifa kwamba nitaenda hivi.
Hapa kuna uzembe.
Of course, hilo yani hilo halipingiki.
Ndio.
Hilo halipingiki.
Naam.
Ambacho mimi najaribu kufanya ni lazima tuwe fair kwa Yanga, tujaribu kuielewa situation yao.
Ndio.
Kwa sababu kuiendesha klabu sio jambo rahisi. Kwa sababu ambapo hili jambo linaelekea, labda mfadhili atoe fedha mfukoni alafu aiandikie klabu invoice kwamba atakuja kulipwa baadaye, labda wakati klabu kwa mfano imeingiza fedha za ushiriki kwenye michuano ya kimataifa ama kuna mchezaji ameuzwa.
Sawa.
Of course, kitu ambacho hakipendezi for a big club ni pale ambapo hili jambo linatokea mara kwa mara.
Ndio.
Hapo ndio mahali ambako lazima wanayanga wauhimize uongozi wao kwamba guys, hii issue nadhani inatuweka mahali pabaya sisi kama taasisi. Tunajisifu kwamba sisi ni klabu kubwa, tunajisifu sisi wananchi and what not.
Unajua kuna hoja kwamba madeni hayaepukiki, lakini kuna madeni ambayo yanaepukika.
Na kuepukika kwake ndio hapa sasa ninapokuja kukubaliana upande mwingine na kile alichokuwa anasema Rage.
Ndio.
Muda wote hapa mimi na analyze kwa muktadha wa aliyozungumza source wetu ambaye alikuwa ni Ismail Aden Rage.
Ndio. Naam.
Ukiangalia hii tabia ya anasajiliwa mchezaji alafu anaonekana hafai baada ya miezi 6 ni tabia ambayo tumekuwa nayo sana vilabu vyetu hapa Tanzania. Na ukiangalia kwa mfano kama Yanga, muangalia Augustine Okrah, unaweza ukamwangalia mtu kama Hafiz Konkoni, unaweza ukamzungumzia hapo mtu kama Gift Fred, unaweza ukamzungumzia hapo Gael Bigirimana, tena huyu yeye ndio nadhani hakucheza kabisa.
Bigirimana. Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho hapo unahoji ni kwamba kwa nini umsajili mchezaji amecheza labda mechi 2 3, alafu baada ya hapo unaamua kwamba huyu mchezaji avunjiwe mkataba?
Umecheza kidogo. Kwa mfano kama Gift ya kutumika kabisa kwenye eneo la ulinzi pale, wakati ushindani ulikuwa mkubwa kweli kweli.
Yes. It's understandable kwa sababu kulikuwa kuna watu pale na nafasi ilikuwa ngumu, and it's possible kwamba klabu pia ilipenda
Hivi kamanda, nikikuchagiza tu ama nihamie kwa Evans, wakati Yanga wanautangaza usajili wa Okrah, uliridhia kwa 100% kusema yes, Yanga wameleta mtu kweli kweli?
Kabla hajazungumza Evans, kwa point tu kwamba amesajiliwa mchezaji mzuri.
Ndio. Ndio.
Yes, mimi sikuona shida kwenye ule usajili kwa sababu yes, Okrah ni mchezaji mzuri. Inawezekana labda muda wake Simba zile nyakati nzuri hazikuwa nyingi, lakini bado kulikuwa na ishara za kuonyesha kwamba huyu ni mchezaji mzuri. Kitu ambacho there you go, there
Je, lilikuwa pendekezo la kocha? Yaani issue ndio hapo sasa.
Hilo ndo tatizo.
you go. Experience yote inaonyesha kwamba huyu mtu hakuwa pendekezo la kocha.
Hakuwa plani ya mwalimu.
Yeah.
Yaani hicho anachokizungumza kamanda ndo hicho ambacho kimetokea. Yaani hakuwa kwenye hesabu hizo za mwalimu. Na mimi naamini sababu kubwa ya Okrah kuja ni kipindi ambacho mwalimu alisema timu yangu haina mawinga asilia.
Yeah.
Kwa watu wakaamua kwenda kutafuta winga sasa. Matokeo yake mwalimu anaona kabisa bado kuna vitu sivipati kutoka kwako.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni biashara ambayo inaendelea kwenye mpira wetu.
Na.
Kuna watu wanafanya maamuzi kwa sababu wao wana nguvu, sio kwa kushirikisha watu wengine ambao ndo wanaenda kuhusika moja kwa moja na huyo mtu ambaye nyinyi mnamleta. Kwa hiyo mimi naamini kuna madeni mengine, kuna watu ndo wanayataka yawe hapo, na kuna uwezekano ambao wanaweza pia wakayakimbia.
Hakukuwa na umuhimu kama ambavyo imeelezwa hapo.
Jessica, na kukatisha kidogo hapa, naungana naye Dominic Salamba. Dominic Salamba, habari?
Salama ndugu yangu, hapo studio.
Safi kabisa. Karibu sana Dominic Salamba, Crown FM. Kwa mara ya kwanza pasi na shaka unasikika.
Nashukuru sana, hii ni mara yangu ya kwanza kufanya kipindi na Crown FM.
Naam, nimekutafuta. Pengine hiki kinachoendelea Young Africans, madeni ya mara kwa mara, kila kukicha ukiamka Yanga imeingia katika mafaili ya FIFA, inaleta afya? Maana sana naona kama aibu fulani hivi.
Nafikiri kwa maana ya taswira ya klabu sio kitu kizuri, huwezi ukakaa ukajivunia kuwa na madeni, ni kitu ambacho sio kizuri, lakini ninaamini kwamba wanajaribu kutafuta namna ya kuweza kuyapunguza, ukizingatia ni timu ambayo Imepita katika vipindi viwili.
Ndio.
Hizi ni timu za wanachama huko nyuma, na kuna kipindi Yanga walikuwa hapo kwenye hali nzuri ya kiuchumi, utakuwa ni shahidi, mpaka wakawa wanachangisha mabakuli na walichukua wachezaji wengi ambao baadaye walikuja kuwaacha kwenye kila msimu kutokana na viwango. Kwa hiyo haya madeni maana yake ni malimbikizo kwa mtazamo wangu, ambako yalianzia kabla hata GSM hajaamua kuingilia kati na kuweza kurescue situation. Sasa unapokuwa na kitu kama hicho, inakuwa ni ngumu kuweza kuanza kulipa madeni ya mbele badala ya yale ya nyuma. Kwa hiyo nafikiri ni mwendelezo wa yale ambayo yalikuwepo, ingawaje hiyo pekee haitoshi pia, maana yake lazima kuna sehemu patakuwa na mapungufu, hasa kwenye upande wa mikataba wanayoingia, kwa maana kwa jopo la kisheria wanakuwa wanatumia vigezo gani wanapoingia kwenye mikataba na kwenye kuivunja. Lakini pia utaangalia hata kwenye area ya usajili, kwa maana kwamba kama unaweza kuchukua mchezaji ambaye anakuja baada ya muda unahisi ya kufanya na kumwacha, changamoto itakuwa tu sio kwa mchezaji isipokuwa na wewe ambaye unafanya.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.